Dini Wakristo na Waislamu.
Na Waislamu. Hapana. Waislamu na Wakristo tusiingie kwenye mtego. Tena tuwaonye wa viongozi tusiingie kwenye mtego. Mnataka kutolewa kwenye reli muanzishe mapigano haya. Wallahi kitu kibaya, kitu kibaya sijapata kuona. Simulizi iko ni kitu wanachotuletea wa viongozi wetu ni kibaya sana. Tusikubaliane nacho. Na kiongozi yoyote akiingiza kwenye udini tusimame kwa kauli moja, sisi hatupo huko. Sisi tunachotaka serikali itufanyie 1, 2, 3, 4.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Shafi kwa ajili ya kujadili jambo moja hasa la nchi yetu kuhusiana na kisiasa, lakini sio kisiasa sana, kwa sababu kama mimi mwandishi wa vipindi vya comparative religion nimeanza kupata tabu baada ya kuona viongozi wa kidini wameingilia hili swala la mgogoro kidogo uliokuwa umejitokeza baada ya ule uchaguzi. Sasa nimeona imeanza kupelekwa kidini, sio kisiasa kama ambavyo ilikuwa inatakiwa iwe. Nimeona kabisa inatengenezwa namna fulani ya kama kuwa separate wa Kristo na Waislamu, kitu ambacho naona kama kitakuwa ni hatari kubwa sana huko mbele tunakoelekea. Karibu Sheikh, labda uongelee kidogo kuhusiana na hili, wasalimie watazamaji wetu.
Asalamu alaykum wa barakatuh. Mimi simulizi, mimi ndio mtu wa kwanza kuonya swala hili la udini, na nikawaambia mashehe na wachungaji, msiwatoe watu katika ajenda mkawapeleka sehemu mbaya sana.
Sawa sawa.
Nchi hii ukipeleka kidini utatupa shida, kwa sababu wapo Waislamu wanatazama Sheikh Shafi kazungumza nini, wapo Wakristo watatazama mchungaji kazungumza nini.
Sana. Ndio.
Sasa ikiwa mimi nitatoa tamko langu nikaliunganisha kwenye dini, kwa hiyo manake Waislamu wote watakuja kwangu mimi.
Sawa.
Shehe wetu katuambia kumbe hapa kuna 1, 2, 3. Wachungaji nao wakisema la kwao, basi na wachunga Wakristo wengi watakwenda kwa wachungaji. Tutakuwa tuna pande kuu mbili. Waislamu wanaofuata Muislamu kasema nini, Wakristo wanaofuata Mkristo mchungaji kasema nini. Mwisho wa siku tukianza kulumbana hapa, tunaingiza udini katika swala la wananchi. Hakuna kitu kibaya simulizi kama udini ndani ya nchi yetu. Leo simulizi tunakaa Waislamu na Wakristo kitu kimoja. Ukija ukituingizia udini, tunatoka sasa katika matakwa ya kutetea nchi na maslahi ya wananchi, tunaanza kuzungumzia udini. Kitendo ambacho kwa sasa tunachokwenda nacho, swala hili linaonekana sasa lipo kwenye udini. Wakristo wamejichagulia upande, Waislamu wamejichagulia upande. Automatically Waislamu wataenda upande wao, Wakristo wataenda upande wao. Mimi niliwahi kushauri mtu kama anataka kuingia kwenye siasa aweke pembeni kwanza dini yake, aingie kwenye siasa. Sasa hivi tupo katika maslahi ya nchi. Watanzania wanachotaka ni haki inayopatikana katika nchi yao. Waislamu na Wakristo wote ukiwasikia wanalipigia kelele jambo hili moja. Viongozi sasa wa dini wao ndo wanataka sasa kuja kuwagawa hawa Waislamu na Wakristo, wawaingize kwamba swala hili la kidini. Hawajui wanapotupelekea kwenye udini, wanatupelekea katika jambo baya halina mfano. Mimi ninavyoliona sasa, kwa mfano leo simulizi kitu kidogo kinaleta matatizo. Wakristo wanasema haki inatangulia, Waislamu wamekuja juu, baraza linasema amani inatangulia.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kugombana hiki
Hapana. Sio.
Tuseme hivi, tuseme wanavyotaka wao.
Ndio.
Haya, tuseme amani inatangulia. Tuseme hivi hivi wanavyotaka wao, amani inatangulia. Tukubaliane simulizi, sijui tunazungumzia hivyo.
Sawa.
Tukubaliane amani inatangulia. Tumekaa miaka mingapi Tanzania kwa amani?
Okay, yes, miaka mingi 60 na zaidi.
Kwa nini sasa hivi inatoweka?
Haki nafikiri ndio shida.
Asante. Kwa hiyo kila anayetafsiri hapa atafsiri anavyoweza. Wewe sema amani inatangulia, okay. Amani tumekuwa nayo miaka 60, lakini mbona haikulindwa?
Okay.
Sawa. Wewe sema umeona sasa haikulindwa kwa sababu gani?
Maana inalindwa na haki. Haki.
Haki. Kwa hiyo bado tunabaki pale pale tu, iwe inatangulia, iwe haitangulii, iwe inacheleweshwa, iwe haicheleweshwi, lakini inaharibika kwa kukosekana haki.
Amen. Haki.
Kwa hiyo haki ndiyo msingi.
Sasa hapa tunachogombania hata sikioni simulizi. Jana mimi nimelala ngana, haya mimi nakubaliana na wewe, twende kwa akili yako, amani inatangulia. Twende hivyo hivyo. Bwana, kweli amani inatangulia, twende. Lakini ili uilinde unatakiwa utoe haki.
Unatakiwa utoe haki.
Na sisi tumetangulia na amani kwa miaka yote, lakini kwa sababu ikikosekana haki inafanya nini?
Inaleta.
Sasa hapa ugomvi uko wapi? Au simulizi hujanielewa?
Nimekuelewa.
Tukubaliane hivyo hivyo. Tusigombane hapa. Tukubaliane hivyo hivyo kwamba amani kwanza. Mimi nasema haya tukubaliane. Wewe unavyotaka si amani kwanza, twende kwenye amani kwanza. Tunailindaje?
Kwa haki.
Kwa haki. Ikikosana haki, amani imetoweka.
Maana yake amani nayo inakosekana.
Lakini cha pili, tujifunze kwenye matamko.
Okay.
Watu tukae sehemu moja, tutengeneze, tuunde kitu ambacho tutakwenda nacho kwa pamoja. Palipopungua wapi? Mkianza Wakristo mna tamko lenu, Waislamu mna tamko lenu, iko mnachokitaka hakitopatikana mpaka kiyama. Na kiukweli simulizi, wananchi hawapo kwenye dini, wananchi hawapo kwenye ukabila, wananchi wanataka viongozi wao haki zao wazitimize.
Ndio.
Na ndio maana ukiwasikiliza hawaongelei udini. Udini unaletwa na wa viongozi wa dini, ndo wanataka kutumbukiza udini kwenye jambo hili. Kwa sababu ukiwaangalia Wakatoliki, mimi nitawasema Wakatoliki.
Ndio.
Wakatoliki wakati Zanzibar waliuawa, maelfu ya watu waliuawa, hawakusema chochote.
Ndio. Neno. Okay.
Unakumbuka? Mwembe Chai waliuawa, hawakusema chochote.
Nakumbuka vizuri.
Vipi kwenye swala hili mnataka kulisemea? Kama vile mlivyonyamaza kimya, na hili nyalo nyamazeni, tuachieni wananchi wenyewe. Hatutaki viongozi wa dini waliingilie swala hili, wasituletee mpasuko wa dini. Na serikali imeshasema inakubali maridhiano, inakubali mazungumzo, inakubali makubaliano. Mimi siungi mkono yale maandamano ya kuvunja vitu, siungi kabisa, japo maandamano ni haki yetu, lakini sio maandamano yale ya kuvunja vitu, sio kabisa, kuharibifu.
Sawa sawa. Okay. Uharibifu.
Na wala siungi mkono watu kuuawa, kwa sababu ukisema kwamba Wakristo wanalisemea hili jambo, kuna shehe mmoja akazungumza, Wakristo ndo wamekufa wengi.
Okay.
Sharifu Majini Mkristo, Muislamu, na alikuwa anatetea amani na kafa.
Hapana.
Kwa hiyo niwaambie viongozi wa dini simulizi, wasilipeleke kwenye udini ili swala, wawaachie wananchi wenyewe. Serikali itaamua kukaa na wananchi ili kulimaliza hili tatizo, wasije wakatugawa kwenye udini. Waislamu wakasimama wanasema, Wakristo viongozi wao wanasema, wananchi wenyewe ndio watasema. Kama serikali imeshafungua maridhiano ya mazungumzo, basi tukae chini tuzungumze, kila taasisi ifikiwe.
Sawa sawa.
Sio kwamba wachukuliwe BAKWATA ziachwe taasisi nyingine, kila jamii ifikiwe katika mazungumzo. Sio kwa sababu watu wa kaskazini wamefanya fujo ndo wanasikilizwa, watu wa Mtwara ukawaacha. Nao watasema wala kumbe hatupate haki yetu mpaka tufanyeje?
Fujo.
Tufanye fujo. Tuiombe kila watu wafikiwe. Alafu hiki chengine cha kusema kwamba rais atoke, hiki siungi mkono kweli.
Sawa sawa.
Siungi mkono simulizi kabisa, kwa sababu mimi lengo langu sio kumtoa mtu. Mimi lengo langu nataka watu tupate haki zetu zinazostahili. Yaani wasiwe watu wachache ndo wanawaamulia Watanzania wote. Watanzania tuamuliwe kwa kitu ambacho tumekubaliana. Tukisema tusikike tunasema nini, tunataka kitu gani, serikali iwe sikivu katika kufanyaje, kutusikiliza. Viongozi wa dini wakae pembeni, ili swala sio la dini, wasianze tena kuwagawa Watanzania. Huyu huko ndo mnatupeleka sehemu mbaya, sehemu mbaya.
Sana.
Na niwaombe Watanzania tusiwakubali wa viongozi wa dini kuwa wasemaji wetu. Kuna maslahi ndani yake yanatafutwa. Sisi tukubali kama maridhiano yanapita, tuone namna gani tutazungumza na serikali yetu. Lengo si kunyosha, hakuna lengo jingine simulizi.
Ndio. Lengo kujenga nchi yetu.
Lengo kujenga nchi yetu na kunyosha. Kama limekubalika hilo tunyoshe, tuambie tuna shida moja mbili tatu, lakini wasione sababu ya kupingana eti amani kwanza, haki kwanza, amani kwanza. Ili kitu mimi nimesema jana cha kipumbavu, ndio maana nikasema simulizi tukubali amani kwanza. Alafu ndo nini? Imetoweka haijatoweka?
Kwa kuwa imekosekana nini?
Haki.
Sasa kwa hiyo haki ndio msingi wa kila kitu ili kuendeleza. Kwa hiyo mimi niombe kanisa, sijui baraza la Kiislamu, kaeni pembeni. Nyinyi zungumzieni habari ya amani, lakini kuwapangia wananchi, kutaka kuwagawa wananchi hawapo katika staili hiyo, na msilipeleke taifa letu katika maangamizo ya kidini. Niwaombe wananchi msiingie kwenye udini katika swala hili, au sijui maaskofu au mashehe. Kuna watu wanawezekana nyuma ya pazia wana jambo lao simulizi hili. Sisi hatupo hivyo. Waislamu na Wakristo wamekaa pamoja, tunakaa nyumba moja, tunapangishana, tunauza, na kilio chetu hiki kimoja tunachokililia. Kwa hiyo ni waase wa Tanzania, achaneni na viongozi tuwasikilize. Wameshasema mara ngapi, mbona amani imevunjika? Watu miezi mitili hapo walikuwa wanasema amani jamani, lakini tumepata amani? Hatujapata. Kwa nini? Ina maana watu hawawaelewi nyinyi mnasema kitu gani. Mimi nilishahusia turidhiane, tukubaliane, tuongee, tunyoshe, ila kwa sasa tutulie kwanza. Si hawa wanasema wanataka maongezi na sisi. Sasa ikiwa kama sisi hatutakuwa hatutaki maongezi, si ndio utakuwa wafanyaji fujo sasa?
Ndio.
Au unasemaje simulizi?
Kweli.
Tukianzisha jengine manake si ndio watata sasa.
Ndio.
Kwa sababu sisi tushawakoromea, wamefanya kile ambacho wanataka kufanya sasa.
Tunataka.
Tunazusha jengine. Huko hatusimami. Madhali wamekubali kwamba wanataka maridhiano na sisi tuzungumze, kila jamii ifikiwe tuzungumze, na kila mtu mahala pake atende haki na uadilifu. Simulizi, haki ndiyo kila kitu. Anayesema amani imetangulia, anayesema haki imetangulia, huu ni upuuzi tu usiokuwa na faida. Itangulie isitangulie amani, lakini bila haki, kama wewe amani imetangulia itatoweka, bila haki kama haijaja haitokuja tena. Tusimame kwenye haki, ndiyo msingi wa kila kitu. Simulizi, sijui umenielewa?
Sawa sawa. Nimekuelewa sana Sheikh. Labda kama kuna maneno ya kumalizia tumalizie, lakini kubwa kabisa ambalo hata mimi niliogopa ni kuingiza haya mambo ya siasa yaingie yaonekane kidini bwana.
Kidini
Ionekane ugomvi huu ni wa dini.
hapo unatupeleka pabaya sana.
Tena ugomvi wenyewe wa dini wa Kristo na Uislamu.
Na Waislamu. Hapana. Waislamu na Wakristo tusiingie kwenye mtego. Tena tuwaonye wa viongozi tusiingie kwenye mtego. Mnataka kutolewa kwenye reli muanzishe mapigano haya. Wallahi kitu kibaya, kitu kibaya sijapata kuona. Simulizi iko ni kitu wanachotuletea wa viongozi wetu ni kibaya sana. Tusikubaliane nacho. Na kiongozi yoyote akiingiza kwenye udini, tusimame kwa kauli moja, sisi hatupo huko. Sisi tunachotaka serikali itufanyie 1 2 3 4. Tunataka tuseme 1 2 3 4 na tuyaone yanayofanyiwa. Usiache kusubscribe, kula vitu vitamu.
Asante sana.